Wa lo, karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Washy TV Fichua. Jina langu ni Washington Mwange. Leo tunamwangazia mcheshi, msanii, comedian na mwanakandanda hodari Dem Wa Facebook. Hebu tuanze kwa kumwangazia Dem Wa Facebook ni nani, alizaliwa wapi, ndoa yake, na siku hizi tunasikia ako mjamzito. Hebu andamana nasi sako kwa bako, pole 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 tunapochambua na kufichua yote. Asante sana, hebu tuende kazi. Iwapo kuna mtu amebarikiwa, iwapo kuna mtu ana bahati, iwapo kuna mtu ameomoka from nothing to something, ni Dem Wa Facebook. Hebu tuanze kwa kuangazia maisha yake. Jina lake kamili ni nani? Anaitwa Millicent Ayua. Millicent Ayua. Jina la usanii anajulikana kama Dem Wa Facebook.
My name is Millicent Ayua, also known as Dem Wa Facebook. I'm born again Christian.
Ana miaka mingapi? Ana miaka 23. Anatokea kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Kazi yake hasa kwa sasa yeye ni comedian, mcheshi ukipenda. Alisomea shule ya Sang'alo College akisomea kosi ya civil engineering. Ni msomi. Lakini hebu tufahamu kwa undani maisha yake ya utotoni. Alizaliwa kwenye eneo la Barbiton, Trans Nzoia County
Trans Nzoia. Nilizaliwa Trans Nzoia, nimelelewa ward ya Sohendo inaitwa Babton. Na kwetu tuko watoto sita na mimi ni second born. Tuko wasichana wanne, wavulana wawili. Wavulana wawili ni Jeff na Junior. Wasichana ni Chandel, Mimi, Clara na Vicky. Tumelelewa na tuko na wazazi wote wawili wako hai. My dad anaitwa
na kujiunga na shule ya msingi ya Kabuyefwe na baadaye kujiunga na shule ya upili ya Kabuyefwe ambayo ni mixed, ukipenda shule ya kwenda na kurudi nyumbani. Kwa umri wa miaka 6 alikuwa na talanta ya kucheza mpira ambayo ilimfanya kung'aa na kupochiwa na shule ya upili ya Brenda, ukipenda Brenda Girls, ili kuwachezea kwa sababu ya kuwa na kipaji cha kucheza mpira na kupewa scholarship. Hebu tuangazie familia ambayo anatokea, baba yake, mama yake na kadhalika. Mama yake alikuwa mwanabiashara, alifanya kazi ya kuuza mboga kwenye kibanda, huku babake akipiga matofali ili kuikimu familia yake. Kwa sasa baba yake ni bishop ambaye anajulikana kama Bishop Robert.
Pastor Albert Obai.
Yeah, I am Bishop Albert Obai Ashuma Roy. I serve with the Ministry of Divine Connection House of God Ministry. This place I'm seated is my home, and I've also served in this locality for over 30 years. I'm married to my wife Jacqueline N. Obai. We are blessed with 6 children, and Dem Wa Facebook, whom I named Millicent Ayua Obai, she is my second born.
My mom anaitwa Jacqueline na Mai.
Majina naitwa Jacqueline Nabwala Obai.
So guys, tumelelewa Babton na tumepitia a lot of struggles. Nimezaliwa Babton. Nikiwa mdogo nikasoma primary ya KBF Primary, nikasoma, nilikuwa nasoma ikifika kama class 5 hapo class 6 nilikuwa nimegrow kidogo. So ilikifikanga hiyo time
Ya utotoni yalikuwa magumu sana, magumu sana. Alitokea familia maskini, alicheza mpira ili kuisaidia familia yake.
Juu familia yetu, let me now be open, nimetoka kwa poor background. Unajua tu unasema kuna ile humble, kuna nini, but for me nimelelewa kwa poor background. So nikiwa class 5, weekend Jumamosi na Sunday sisi tulikuwa tunaendanga kibarua kwa shamba fulani ya Kitale hapo hivyo. Ukienda Kitale kuna shamba kubwa ya madhe fulani anaitwa Mama Wangari. So nikiwa class 5, kama weekend ikifika tunaenda hapo hivyo, tunaamka 6 morning tunaenda maybe kupanda mahindi ama kupalilia mahindi, ama time ya kuvuna tunaenda kuvuna mahindi. So nikakuanga tu nasoma tukiendelea, kila weekend ikifika tunajua hey, ni lazima tuhustle. Na tulikuwa tukienda kufanya kazi, kama mama alikuwa akivuna hivi, sisi tunamrokotea mahindi yenye mabaki kwa shamba, then ukijaza gunia unapewa 150. So tulikuwa tunapewa ngayo 150, unakuja unaambia daddy akuwekee juu Christmas ikifika atakubuyia nguo ya Christmas.
Yeah, when she was growing up, she was very jovial. She was a child that I liked so much because whenever I was to travel, I used to travel with her. I spent so much time with her. She used to make us very happy and laugh all the days that we were with her, even when she was young.
Amechezea vilabu maarufu kwenye kaunti ya Trans Nzoia ikiwemo Trans Nzoia Falcons na pia amechezea Bungoma Queens. Hebu tuangazie kazi. Kazi yake ni gani? Alibadilisha kutoka kucheza kandanda kwa ajili ya challenges za kuikimu familia, na kwa wakati mmoja hakuweza kuendelea na masomo, lakini kwa sababu ya scholarship alimaliza masomo yake. Aliwachana na mambo ya mpira na kujiunga kufanya mambo ya comedy. Wengi walimsuta, wengi walishangaa na yeye, wengi wakasema amefanya a big mistake. Hebu tuangazie ndoa. Najua wengi wanasubiri sehemu hiyo ama pati hiyo, ndoa. Ameonekana siku za hivi karibuni, ameonekana mjamzito. Wengi wanauliza babake mtoto ni nani? Tunakufichulia yote. Dem Wa Facebook ameapa na nikinukuu, "My family itakuwa chini ya maji." Ameapa kutofichua, ameapa kuweka mambo ya ndoa yake siri. Kutoka kwetu hapa Washy TV tunawatakia kila laheri kwenye ndoa yao. Mwisho, endelea kufuatilia Washy TV Fichua. Hebu tuambie unataka tumwangazie nani? Maana hapa tumekuandalia makala moto moto, usibanduke. Na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe, finya hiyo subscription button ambayo iko hapo chini, na utakuwa wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya ya Washy TV Fichua, hadi kwenye makala yetu ya baadaye, jina langu ni Washington Mwange. Fichua!